Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyopo Mivumoni Madale, Dar es Salaam. Mabingwa wa masomo ya biashara na lugha, imeshika nafasi ya 6 mkoa wa Dar es Salaam matokeo ya kidato cha 6 mwaka 2020. Imetoa mwanafunzi wa 3 aliyeongoza masomo ya biashara kitaifa na wa 7 kwa wasichana masomo ya lugha na sanaa kitaifa. Sasa wanatangaza nafasi za kujiunga kidato cha 5 mwaka 2021. Usahili utafanyika shuleni Patrick Mission Jumamosi tarehe 30 Januari kuanzia saa 2 kamili asubuhi. Fomu zinapatikana shuleni na Msimbazi Center, duka namba 9 na duka namba 18. Mpeleke mwanao Patrick Mission High School kwa malezi bora, taaluma na ufaulu.
Gwajima mbunge, Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, atoe taarifa ya mradi wa jengo la magonjwa ya dharura katika hospitali ya mkoa wa Kiteto. Kwa kifupi sana.
Tabora safi! Gawiza wa baba na wa mama. Wasalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli, meza kuu yote itifaki imezingatiwa. Naomba kutoa salamu zangu fupi kabisa kwako kwa heshima na taadhima. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kukupa muda ambao umeweza leo kutuwekea jiwe la msingi kwenye ujenzi wa jengo la huduma za dharura kwenye hospitali yetu ya rufaa ya mkoa wa Tabora Kitete. Napenda kushukuru sana uongozi wa mkoa wa Tabora kwa ushirikiano wao na maandalizi katika shughuli hii. Mheshimiwa Rais, kwa ufupi kabisa, jengo hili litawanufaisha tu sio watu wa mkoa wa Tabora peke yake bali na mikoa jirani kutokana na barabara kuu ziendazo katika mikoa hiyo hata nje ya nchi. Lilikuwa finyu, lilikuwa linahudumia wagonjwa watatu mpaka watano, sasa litahudumia wagonjwa 50 mpaka 60. Mheshimiwa Rais, jengo hili limejengwa kwa gharama ya milioni 600, karibu milioni 600 fedha taslimu ambazo zimetolewa kwa ushirikiano na wenzetu wa Global Fund, mfuko wa dunia. Tunawashukuru sana. Kama tusingetumia force account, Mheshimiwa Rais, lingeweza kuchukua mpaka bilioni 1, hivyo tumeokoa takribani milioni 389 kwa uamuzi huo. Mheshimiwa Rais, iko miradi mingi kama hii ambayo tunashirikiana na Global Fund ambayo inatekelezwa katika mikoa mingine 9 ukiacha Tabora wa 10 ambayo ni Rukwa, Songwe, Mbeya, Iringa, Kilimanjaro, Ruvuma, Njombe, Mara na Tanga. Ipo kwenye hatua mbalimbali za ukamilishaji. Itakapokamilika, Mheshimiwa Rais, tutakupa taarifa ikikupendeza uendelee kutufanyia utaratibu kama huu hapa. Mheshimiwa Rais, napenda pia kusema kwamba umefanya mambo mengi sana katika mkoa wa Tabora, mengine yamesemwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sitarudia, lakini viashiria vya afya vinatuonyesha kwamba kuna maendeleo makubwa. Toka ulipojenga vituo vya afya ambavyo vimeongezeka toka 324 mpaka 346. Vituo hivi vimeongezeka sambamba na kuboresha huduma ambapo uliajiri watumishi wa kada mbalimbali wapatao 297. Hivyo kina mama kujifungulia kwenye kliniki wameongezeka kutoka asilimia 87 mpaka 99, lakini vile vile vifo vimepungua vya wazazi toka 117 hadi 46 kufikia mwaka 2020. Vya watoto wachanga pia vimepungua kutoka 1304 mwaka 2015 mpaka 1122 mwaka huu 2020. Mambo ni mengi. Chanjo pia imeongezeka kutoka asilimia 89 mpaka asilimia 100. Mheshimiwa Rais, changamoto tumezisikia za hospitali baada ya mimi mwenyewe kufanya kikao na watumishi hao jana karibu masaa 3, na zingine waziwasilisha pale wakati tunaweka jiwe la msingi. Tumezipokea, tutazifanyia kazi pamoja na maelekezo yako ambayo umeyatoa, tutaendelea kuyafanyia kazi kuanzia kuongeza madaktari hawa mabingwa na kufuatilia wale walioondoka, kwa nini waliondoka. Lakini lile jengo la huduma za mama na mtoto kwa ajili ya kujifungua na ICU umetupa maelekezo, tutayafanyia kazi na tuko tayari kupokea maelekezo mengine. Changamoto za dawa tumezisikia, na kama tulivyowahi kusema awali, tuna mikakati mingi ya kuanzisha kuanzia uzalishaji, lakini pia Kuanzia kununua kwenye vyanzo ambavyo ni nafuu zaidi, lakini pia kudhibiti matumizi ya wale watu ambao sio waadilifu katika vituo vyetu. Tunashukuru wananchi wanatupa ushirikiano mkubwa na tutaendelea kuboresha eneo hili. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana, nakushukuru sana, asante sana, na tunawashukuru wadau wetu. Asante.
Makofi mengi sana na vigelegele kwa Mheshimiwa Dr. Gwajima, Waziri wa Afya.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyopo Mivumoni Madale, Dar es Salaam. Mabingwa wa masomo ya biashara na lugha, imeshika nafasi ya 6 mkoa wa Dar es Salaam, matokeo ya kidato cha 6 mwaka 2020. Wanatangaza nafasi za kujiunga kidato cha 5 mwaka 2021. Usahili utafanyika shuleni Patrick Mission Jumamosi tarehe 30 Januari kuanzia saa 2 kamili asubuhi. Fomu zinapatikana shuleni na Msimbazi Center, duka namba 9 na duka namba 18. Mpeleke mwanao Patrick Mission High School kwa malezi bora, taaluma na ufaulu.